Kwa mara nyingine tena tovuti ya Forbes imetoa orodha ya mabilionea wako takriban 19 ambao mabilionea wa Afrika. Kwa mwaka mwingine tena bilionea Aliko Dangote wa Nigeria amekamata nafasi ya kwanza. Sasa nataka nikusomee orodha nzima ya hawa mabilionea kwa mujibu wa Forbes mwaka huu 2023. Nafasi ya kwanza kama ambavyo nimesema ni Aliko Dangote ambaye utajiri wake ni dola bilioni 13.5. Yeye biashara zake ni manufacturing, viwanda. Nafasi ya pili imekamatwa na Johann Rupert and Family ambaye huyu hapa ni Mwafrika Kusini akiwa na utajiri wa dola bilioni 10.7 akijihusisha na masuala ya fashion and retail, maduka. Nafasi ya tatu ni Nick Oppenheimer and Family, Mwafrika Kusini mwingine, yeye anajihusisha na masuala ya madini akiwa na utajiri wa dola bilioni 8.4. Nafasi ya nne ni Abdul Samad Rabiu, huyu ni Mnigeria ambaye utajiri wake ni dola bilioni 7.6, yupo katika biashara mbalimbali, diversified. Nafasi ya tano ni Nassef Sawiris kutoka Misri, yeye yupo katika construction and engineering, utajiri wake ni dola bilioni 7.3. Nafasi ya sita ni Mike Adenuga, Nigeria, utajiri wake ni dola bilioni 6.3, naye ni biashara mbalimbali. Nafasi ya saba ni Issad Rebrab and Family, yeye ni Algeria, anajihusisha na vinywaji pamoja na vyakula, biashara hizo. Halafu utajiri wake ni dola bilioni 4.6. Nafasi ya nane ni Naguib Sawiris kutoka Misri, yupo katika masuala ya telecom, simu na nini. Utajiri wake ni dola bilioni 3.3. Nafasi ya tisa ni Patrice Motsepe, huyu ni South Africa, utajiri wake ni dola bilioni 3.2, yupo katika metals and mining. Nafasi ya 10 ni Mohamed Mansour kutoka Misri, yupo katika biashara mbalimbali, diversified. Utajiri wake ni dola bilioni 2.9. Nafasi ya 11 ni Koos Bekker, South Africa, yeye yupo katika vyombo vya habari pamoja na burudani. Utajiri wake ni dola bilioni 2.6. Nafasi ya 12 ni Strive Masiyiwa, huyu ni Mzimbabwe, yupo katika telecom, utajiri wake ni dola bilioni 1.9. Nafasi ya 13 hapa sasa wapo mabilionea watatu. Wa kwanza ni Aziz Akhannouch and Family kutoka Morocco, biashara mbalimbali, utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Nafasi ya 13 vile vile ni Mohamed Dewji wa hapa Tanzania, biashara mbalimbali, utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Mwingine tena katika nafasi ya 13 ni Yusuf Mansur ambaye ni Misri, utajiri wake ni dola bilioni 1.5. Haya, tuendelee tena. Kwa hiyo hapa amesema ni nafasi ya 16 ni Othman Benjelloun and Family, utajiri wake ni dola bilioni 1.3, yupo katika finance and investments, Morocco ndiko anakotokea. Nafasi ya 17 ni Michel Leroux, utajiri wake ni dola bilioni 1.2, yuko katika finance and investments kutoka South Africa. Nafasi ya 18 ni Yasin Mansour kutoka Misri, utajiri wake ni dola bilioni 1.1. Halafu nafasi hiyo tena ya 18 kuna mwingine huyu anaitwa Christoffel Wiese, yeye ni South Africa, yupo katika fashion and retail. So hao ndio mabilionea wa barani Afrika, mabilionea in terms of dollars. Ukiangalia hapa East Africa nzima, aliyepo hapa ni Mohamed Dewji pekee kutoka Tanzania, lakini mabilionea wengi zaidi wanatokea Nigeria, Misri na Afrika Kusini. Hata hivyo Morocco wapo wawili, Algeria mmoja na kuna Mzimbabwe mmoja, lakini Nigeria, Afrika Kusini na Misri ndio ambao wana mabilionea wengi zaidi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.